I'm Pastor Thomas.
Naitwa Mchungaji Thomas na huyu ni rafiki yangu Silvanus Peter.
It's my friend Silvanus Peter. I want to share with you today
Ningependa kuwashirikisha leo juu ya mpinga Kristo.
about the Antichrist. The Bible teaches in 1 John chapter 1
Biblia inafundisha Yohana wa kwanza sura ya kwanza kwamba siku moja
that one day the world will come to an end,
ulimwengu utafika mwisho, lakini kabla ulimwengu haujafika mwisho
but before it does, there is going to be an Antichrist.
atakuja mpinga Kristo.
This is a person who will rise up.
Huyu atakuwa ni mtu ambaye atainuka, atakuwa na nguvu kubwa,
He'll have great power. He will attract the evil forces of the world to himself,
atakuwa na nguvu ya kuvuta uovu wa kila aina na nguvu zote za dunia hii,
and he will try to overcome the kingdom of God.
na atajaribu kushindana na ufalme wa Mungu.
He will persecute Christians.
Atawatesa na kuwaumiza sana Wakristo, atawaua.
He will kill them. It will be a horrible day,
Hakika siku hii itakuwa mbaya sana, lakini tunajua hakika ya kwamba atashindwa.
but we know he will be defeated. But the Bible also says, before that day comes, there are many other antichrists.
Lakini Biblia pia inasema kabla ya siku hiyo kufika, kutakuweko na wapinga Kristo wengi.
These are people who deny
Hawa ni watu ambao wanakataa
that Jesus
na kusema Yesu si Mungu, si Mwokozi, si Bwana.
is God, Savior, Lord. These are false prophets.
Hawa ni manabii wa uongo,
And the Bible teaches there are going to be many of these people.
na Biblia inafundisha kutakuwa na watu wengi wa jinsi hii.
And so, which side are you on?
Wewe uko upande gani?
Let me say this.
Ngoja niseme jambo hili.
God wants you in the kingdom of God.
Mungu anakuhitaji uwe katika ufalme wa Mungu.
He loves you.
Anakupenda sana.
He wants you to go to heaven after you die.
Anataka uende mbinguni baada ya kufa.
He wants to live in your heart now.
Anahitaji aishi ndani ya moyo wako sasa.
Let me ask you a question.
Ngoja nikuulize swali.
When you die, do you know for sure you will go to heaven?
Ukifa, unajua hakika utaenda mbinguni?
You may say, I don't know.
Unaweza ukasema sijui, nadhani, natumaini.
I think so. I hope so. You can know you're in the kingdom of God.
Lakini leo unaweza kujua kwamba uko ndani ya ufalme wa Mungu.
How?
Kwa jinsi gani?
You must realize you're a sinner.
Lazima utambue ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, kwamba umekataa kumtii Mungu.
You've disobeyed God. And there's a payment for that.
Na kuna malipo ya kufanya hivyo.
And the only payment God will accept
Na malipo pekee ambayo Mungu atakubaliana nayo ni kufa kwa kumwaga damu.
is death by blood. Death by blood.
Kufa kwa kumwaga damu.
And that's why Christ came.
Na hiyo ndiyo sababu pekee Kristo amekuja.
The real Christ.
Kristo wa kweli
He came to die for your sins.
alikuja ili afe kwa ajili ya dhambi zako.
He died on the cross, shed his blood to pay for all your sins.
Alikufa msalabani na kumwaga damu yake ili alipe gharama ya dhambi zako kwa ajili yako na mimi.
For you and for me. And he rose from the dead after 3 days.
Na siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu.
He's alive right now.
Sasa yu hai na anahitaji kuishi ndani ya moyo wako.
And he wants to live in your life. And when he comes in, he'll change your life.
Na anapokuja atayabadili kabisa maisha yako, na ataandika jina lako katika kitabu cha uzima, nawe utakuwa katika ufalme wa Mungu.
And he'll write your name in the book of life. And you will be in the kingdom of God. How do you receive Christ?
Ni kwa jinsi gani utampokea Kristo?
Number one, you must repent.
Jambo la kwanza ni lazima utubu.
That means be willing to turn.
Maana yake uwe tayari kugeuka kutoka katika dhambi zako
Turn from your sin and let Christ change you
na kumruhusu Kristo akubadili na ayatawale maisha yako.
and take control of your life. Secondly, faith.
Pili, imani
That's more than believing in God.
ni zaidi ya kuamini Mungu kwa kichwa.
It's more than believing in Jesus.
Ni zaidi ya kumwamini Kristo,
It's to surrender your life in the hands of Christ.
lakini ni kuyakabidhi maisha yako katika mikono ya Kristo ili awe Bwana, Mungu na Mwokozi, Mwokozi pekee.
For Him to be your Lord, your God, your Savior, your only Savior. You turn your back
Yaani unamgeukia yeye na kumtumaini, na unaacha kutumaini vitu vyote kuanzia dini, kanisa, ubatizo, kuabudu Bikira Maria, watakatifu, mababu,
and trusting in everything else. Your religion, your church, your baptism, Mary, saints, ancestors, and you surrender your life totally to Jesus Christ.
na kuyakabidhi maisha yako yote kwa Yesu mwenyewe.
You can do that right now
Una uwezo wa kufanya hivyo sasa Kwa imani unaweza kuomba na kumwalika Kristo aingie ndani ya moyo wako.
by faith you can pray and invite Christ to come into your life. Let us pray.
Tuombe.
Just say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
I believe you are the Lord and Savior.
ninaamini wewe ni Bwana na Mwokozi.
Come into my life now.
Ingia ndani ya maisha yangu sasa.
Forgive me of my sins.
Nisamehe dhambi zangu Bwana.
Change my life
Yabadili maisha yangu
and write my name in the book of life.
na uandike jina langu katika kitabu cha uzima,
I give my life to you.
na yakabidhi maisha yangu kwako.
In Jesus' name,
Katika jina la Yesu, amen.
amen. If you just prayed that prayer,
Kama umeomba maombi haya,
I want you to write me right now.
nataka uniandikie sasa.
Write these words in the comment section.
Andika maneno haya sehemu ya maoni.
I gave my life to Christ today.
Nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu leo.
I gave my life to Christ today.
Nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu leo.
And also click on like
Pia nenda mahali palipoandikwa like, bofya na uwe mfuasi wa programu hii.
and become a follower. And please visit our website.
Pia tembelea tovuti yetu.
You can download free our Good News Bible Studies
Una uwezo wa kupata masomo yetu ya bure kutoka kwenye tovuti yetu na uweke katika simu yako au kompyuta
into your phone or your computer, and you can study them offline,
ili uwe ukijifunza.
and they will bless your heart.
Hakika yatabariki moyo wako.
Again, if you gave your life to Christ,
Pia kama umeyatoa maisha yako kwa Yesu, tafadhali niandikie
please write me and say, I gave my life to Christ today.
na uniambie nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu leo.
Write the word today,
Andika neno leo nami nitakuandikia.
and I will write you back. And please share this video
Na tafadhali shirikisha video hii na rafiki zako wote.
with all your friends. Thank you.
Asante, Mungu akubariki
God bless you. And Jesus loves you.
na Yesu anakupenda.